Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na faida na siri nzito iliyojificha katika mmea wa mchaichai. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mmea wa mchaichai. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Kwa yule binadamu anayesumbuliwa sana na maradhi ya kichawi yaliyopo ndani ya mwili wake, anahisi ndani ya mwili wake kuna vitu vinatembea, au katika mwili wake kuna uchawi mweusi ambao amelishwa. Ndani ya usiku wa manane anapokuwa amelala, anaota anakula vyakula kadha wa kadha au analishwa vyakula vya kichawi. Sasa unahitaji kuondosha ule uchawi mweusi. Unachotakiwa kukifanya, unachukua majani ya mchaichai. Ukishakuwa umechukua majani ya mchaichai, unayakata, unaweka maji yenye ujazo wa kikombe cha robo, kisha unachemsha. Unakunywa saa 12 ya asubuhi kabla hujala kitu chochote, na baada ya chakula cha usiku ukishakuwa umekula, utakaa masaa mawili vile vile pia utakunywa yale maji yako ambayo uliyachemsha ya majani ya mchaichai. Hakikisha hayo maji usiyachanganye na kitu chochote, wala sukari wala kitu chochote. Kisha utatumia kunywa maji yenye ujazo kikombe cha robo. Huo mwendelezo fanya kwa muda wa wiki moja. Hakika utaenda kuua uchawi mweusi uliopo tumboni kwako, na utaenda kuua yale maradhi ambayo unahisi kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wako. Hayo ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Kwa yule binadamu anayesumbuka sana na nuksi, yani anakuwa na nuksi kazini, anakuwa na nuksi katika biashara zake, akifanya biashara haiendi, anakuwa na mikosi katika ndoa, anakuwa na mikosi katika mazingira ya kimaisha ya utafutaji wake. Anachotakiwa kukifanya, achukue majani ya mchaichai kama yalivyo, kisha ayachemshe, afunike kwa juu, atengeneze nyungu, ajifukize. Wakati unajifukiza, unatia nia kwa Mwenyezi Mungu kwamba unaondosha nuksi, unaondosha mabalaa na mikosi, ukapendwe na ukaheshimike. Basi hakika kwa uwezo wa Allah, ukifanya huo mwendelezo kwa muda wa wiki moja, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaondokana na nuksi, utaondokana na mikosi pamoja na mabalaa katika maisha yako. Hayo ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Kwa yule mtu ambaye ana tatizo la kimahusiano katika ndoa yake, awe mke au mume, ndoa yake imekuwa ni yenye kelele, haina amani na mgogoro kila kukicha. Anachotakiwa kukifanya pia, achukue haya majani ya mmea wa mchaichai ayachemshe vile vile, afanye nyungu. Kisha unachotakiwa kukifanya, utasoma alam nashrah laka sadrak wa wadhana anka widhrak alladhi ankadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab. Utatiania kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, uliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, uliumba ardhi ukaiumba mbingu, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu niepushe na matatizo mimi pamoja na familia yangu. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya huo mwendelezo kwa muda wa siku 3 kujifukiza na ukasoma hiyo surat, basi hakika nuksi na mikosi na mabalaa yatatoweka katika mahusiano yako ya kimapenzi au katika ndoa yako, na Mwenyezi Mungu atakujalia amani. Kwa yule binadamu anayesumbuka sana na maradhi ya uzito au maradhi ya unene, anahitaji kuondosha ule unene aweze kurudi katika hali ya kawaida anayohitaji yeye. Anachotakiwa kukifanya, unakuja katika mti wa mchaichai kama unavyoona hapo, utachukua hayo majani ya mchaichai, sawa, utachemsha kama unavyopika chai yako. Usiweke kiungo kingine cha aina yoyote wala sukari. Utakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na muda wa usiku, wakati ukishakuwa umekula chakula chako cha usiku, utakaa masaa 3, kisha utakunywa tena chai yako ya mchaichai ambayo isichanganywe na kitu chochote. Fanya huo mwendelezo kwa siku 20.
Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona kabisa umepungua, na uzito wako vile vile umepungua, hata ule unene vile vile umepungua. Hayo ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Bado tupo katika mmea wa mchaichai, tunazidi kuudadavua zaidi na zaidi. Mmea huu unasaidia nini hasa na una faida gani katika mwili wa binadamu? Kwa yule mtu anayesumbuka sana na maradhi ya vidonda vya tumbo, unachotakiwa kukifanya, unakuja katika mti wa mchaichai, unachukua haya majani, unachemsha majani kama majani, usichanganye na kitu chochote. Unapoamka asubuhi kabla hujala kitu chochote, unakunywa chai yako ya mchaichai, sawa, na usiweke sukari. Na muda wa kulala vile vile, ukishakuwa umekula chakula chako cha usiku, unakaa masaa mawili, pia unakunywa tena chai yako yenye majani ya mchaichai, usichanganye na kitu chochote. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa wiki 2, hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu, utaenda kupona vidonda vya tumbo. Majani ya mchaichai vile vile yanatibu maradhi ya hedhi kwa wakina mama wanasumbuliwa na tarehe zinakuwa zinabadilika badilika, hazieleweki, au mwanamama anapokuwa katika hedhi yake anashikwa na maumivu ya tumbo makali sana, anakuwa anajisikia maumivu makali sana anapohitaji kuingia katika hedhi, au vile vile anapokuwa katika siku zake basi anaona damu yake inatoka yenye mabonge mabonge. Sasa anahitaji kutibia hili tatizo, basi atumie haya majani ya mchaichai, sawa eh? Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya figo, basi mchaichai ni bora zaidi, unasafisha figo. Ukichukua haya majani ya mchaichai ukayachemsha ukatumia kunywa, usichanganye kitu cha aina yoyote. Fanya tu mwendelezo kwa muda hata wa mwezi mzima, basi hakika figo yako itasafishika na kuwa salama. Kwa binadamu anayesumbuka na maradhi ya gesi katika tumbo lake, tumbo linakuwa linajaa gesi, achukue haya majani ya mchaichai ayachemshe, sawa, atumie kunywa asubuhi kabla hajala kitu chochote na muda wa kulala. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataondokana na haya maradhi ya tumbo lake kuwa lina hali ya kujaa gesi. Bado tupo katika mmea wa mchaichai. Mafuta ya mchaichai kwa yule mtu anayesumbuliwa na maradhi ya uchawi, namaanisha nuksi, na ana uchawi mweusi ambao tayari kila analokuwa analifanya katika maisha yake linakataa. Amepanga mihadi na mtu kufanya jambo kadha wa kadha, ikifika ule muda mwafaka lile jambo linavurugika. Sasa unachotakiwa kukifanya, unachukua mafuta ya mchaichai unakuwa unajipaka. Hakika ukifanya huo mwendelezo kwa muda wa wiki moja, basi utaona miujiza Mwenyezi Mungu, utaondokana na nuksi, utakuwa ni mtu mwenye bahati na ni mtu mwenye kusikilizwa kazini, ni mtu mwenye kusikilizwa popote utakapopita. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Na kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kishetwani, ya kichawi, yani anasumbuka na mapepo machafu, yanakuwa yanamsumbua, yanamharibia mipango yake ya riziki, yanamharibia mipango yake kimaisha, anachotakiwa kukifanya awe anapaka mafuta ya mchaichai, sawa eh? Basi hakika ataondokana na kila aina ya nuksi na mapepo machafu yatakuwa ni yenye kukimbia. Maji ya mchaichai ambayo yalichanganyiwa na majani ya mchaichai, kuna mashine maalum kwa nchi za wenzetu, wanapokuwa wanayachuja yale maji wanatengenezea mawe. Yale mawe yanakuwa yanatumika sana kuleta nguvu za kiroho. Yale mawe yanakuwa ni kinga katika maisha ya binadamu. Na mawe yanayotengenezwa kupitia maji ya mchaichai, sawa, yanakuwa vile vile yanakutengenezea imani kubwa sana wewe na muumba wako, yanakuweka karibu wewe na malaika wako, yanakuweka karibu wewe na mizimu ya ukoo wako. Unakuwa ni mtu unakuwa kiimani, kiroho. Kwa mtu anahitaji kuongeza nguvu za kiroho na kuwe kiimani yeye na muumba wake, ajiweke karibu na awe na jicho la tatu, basi atumie kuogea majani ya mchaichai mara kwa mara. Hakika Mwenyezi Mungu atampa maono ya kuwa na jicho la tatu. Atakuwa anaonyeshwa vitu vya siri ambavyo watu wengine hawawezi kuviona. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Na kwa yule mtu anayehitaji kuheshimika, awe na mvuto wa kusikilizwa na vile vile aweze kupandishwa daraja katika kazi anazozifanya, Atumie kukogea majani ya mchaichai mara kwa mara, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtu mkubwa sana. Kama ni kazini atapandishwa cheo, na vile vile atakuwa ni mtu mwenye mvuto na ataondokana na mabalaa yote. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Kwa yule mtu aliyefungwa kiroho, hapo awali alikuwa na uwezo wa kulala akaoteshwa kitu na kikawa, akaoteshwa jambo na likawa, na akajua mbeleni kinatokea nini. Lakini sasa hivi amefungwa kiuchawi, hata akilala hakuna ndoto anayoota, au akilala akiota kitu kinakuwa ni cha uongo. Sasa anahitaji kuwa na maono, kuirejesha ile imani yake ambayo Mwenyezi Mungu alimuumbia na ile nguvu yake. Unachotakiwa kukifanya, chukua majani ya mchaichai yachemshe, sawa eh? Yale maji yake ya moto utatumia kukoga, na yabakie mengine kidogo ya kunywa katika ujazo wa kikombe cha robo, utachanganya na kijiko kimoja cha asali, utakuwa unakunywa wakati wa kulala. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu ambavyo unahitaji kuvijua, kwa vitu ambavyo vimejificha unahitaji kuvielewa. Yaani ile nguvu yako ya kiroho uoneshwe katika ndoto, nani adui yako, nani mchawi wako, nini mbeleni kitatokea juu ya familia yako au kuhusu wewe, sawa eh? Fanya hivyo, kunywa, fanya huo mwendelezo, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafunguka kiroho na utakuwa una maono, sawa eh? Na kwa yule mtu ambaye anahitaji kuongeza nguvu yake zaidi na zaidi, atumie sana kukoga na maji yanayotokana na majani ya mchaichai. Kwa yule mtu ambaye mwili wake unakuwa unauma pasipokuwa na sababu, akikaa anakuambia kichwa kinaniuma, mara mgongo unaniuma, mara kiuno kinaniuma, mara hiki kinaniuma. Sasa unahitaji kuondosha hayo maradhi katika mwili wako. Tumia haya majani ya mchaichai, utakuwa unachemsha. Unachukua yale maji yakiwa ya moto ya vuguvugu, unatumia kukoga, sawa eh? Unakuwa unakoga, na vile vile unachukua glasi moja ya maji ya mchaichai unakuwa unakunywa pasipo kuweka kitu chochote. Fanya huo mwendelezo kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona kabisa yale maradhi yametoweka, ya kichwa kuuma, mara mgongo kuuma, mara mguu kuuma, mara hiki mara hiki. Kwa uwezo wa Allah hakika utakuwa salama. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Kwa yule binadamu anayesumbuka na maradhi ya anemia, ambayo maradhi haya yanasababisha mfumo wa damu kuganda, sawa eh? Anachotakiwa kukifanya, atumie haya majani ya mchaichai kama ni chai yake ya kila siku asubuhi na jioni, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yataenda kusafisha mfumo wa damu na utaondosha hayo maradhi ya anemia. Anemia ni ugonjwa unaosababisha kuziba kwa mishipa inayopitisha damu, inasababisha damu kuganda, ugonjwa wa anemia. Kwa yule mtu anayesumbuka na ugonjwa wa anemia, achukue haya majani ya mchaichai, basi afanye kama ni kinywaji chake kwa muda wa asubuhi na jioni, au kila wakati, au anatumia kunywa, na asichanganye kitu cha aina yoyote, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kupona maradhi ya anemia. Maajabu ya mmea wa mchaichai, kama nilivyosema, unaondosha maradhi ya anemia na majani ya mchaichai husafisha damu. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya presha, sawa eh? Anahitaji kuifanya presha yake iwe sawa, iwe katika hali yenye usawa, atatumia haya majani ya mmea wa mchaichai, atakuwa anatumia kunywa, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu presha yake itaenda kuwa sawa, yale maradhi ya presha yatatoweka. Atumie kunywa tu kila siku, atajikuta tu anakuwa sawa. Kwa yule mwanadada au mwanamama anayesumbuka sana na maradhi ya tumbo, tumbo la uzazi, sawa eh? Na anahitaji kwenda kusafisha ule mfumo wa tumbo lake la uzazi, anachotakiwa kukifanya, haya majani ya mchaichai atumie kunywa, iwe kama ni sehemu ya kiburudisho cha kinywaji chake. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ule mfumo wake utaenda kukaa sawa. Hata ile hedhi yake vile vile ambayo inakuwa inapoteza tarehe itaenda kukaa sawa. Kwa yule mtu anayesumbuka sana na maradhi ya fangasi, ile fangasi ambayo ipo ndani ya mwili au ipo nje ya ngozi, sawa eh?
Inakuwa inamsumbua sana katika mwili wake wa sehemu ya kadha wa kadha. Anachotakiwa kukifanya awe anachemsha haya majani ya mchaichai, sawa? Atatumia kukoga yale maji ya vuguvugu na mengine atatumia kunywa. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataenda kupona maradhi ya fangasi. Kwa yule mtu anahitaji kusafisha kibofu chake cha mkojo na mkojo wake uweze kuwa safi, sawa, na aweze kujikinga na maradhi ya UTI, basi atumie majani ya mchaichai kama ni sehemu ya kinywaji chake. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kile kibofu cha mkojo kitaenda kusafishika. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Kwa yule mtu mwenye tatizo la kufunga choo, sawa, basi anachotakiwa kukifanya, anahitaji kutengeneza mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lake liweze kuwa sawa. Achukue majani ya mchaichai atumie kunywa kama chai asubuhi na jioni. Basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mchaichai utaenda kutengeneza mmeng'enyo wa chakula katika mfumo wake wa tumbo na atakuwa anaenda haja vizuri. Mchaichai unatibu magonjwa kama maumivu ya tumbo na maambukizi katika njia ya mkojo UTI, na pia husaidia kusafisha figo na ini. Mchaichai unatibu matatizo ya moyo, huimarisha utendaji kazi wa mishipa ya fahamu. Mchaichai pia hudhibiti mrundikano wa mafuta katika mishipa ya damu, lehem. Vilevile mchaichai ni muhimu katika kuondoa sumu mwilini na huongeza kinga za mwili kwa yule mtu aliyeathirika na HIV, na maanisha CD4. Huimarisha afya ya ngozi, husaidia tatizo la kukosa usingizi, pia hutibu maumivu ya tumbo hasa yanayosababishwa na hedhi. Na vile vile mchaichai kama nilivyosema huondoa gesi tumboni na husaidia kukabiliana na mafua ya mara kwa mara, na vile vile inatibu maradhi ya kuacha kutapika na maumivu ya viungo. Zao la mchaichai limesheheni virutubisho na misombo mbalimbali na muhimu sana kwa afya ya binadamu, kama vile ina vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, folate na vitamin C pamoja na madini ya potassium. Mchaichai unatoa mrundikano wa mafuta mwilini ambayo husababisha unene wa kupitiliza. Pia huondoa mrundikano wa mafuta katika mishipa ya damu, hivyo huruhusu damu kupita vizuri katika sehemu mbalimbali za mwili. Loweka majani ya mchaichai katika maji ya moto kiasi cha kikombe vitatu vya chai. Weka majani manne kisha kunywa maji hayo kiasi cha kikombe kimoja cha chai kabla ya kula chochote asubuhi na mchana na jioni kabla ya jua kuzama. Mchaichai hudhibiti ugonjwa wa kisukari katika mwili wa binadamu. Majani ya mchaichai ukichanganya na unga wa tangawizi kiasi au vijiko viwili vidogo, kunywa maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi na kabla ya kula kitu chochote, hutibu vidonda vya tumbo. Chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo ni bakteria anaofahamika kama Helicobacter pylori au H. pylori. Virutubisho katika mchaichai kina uwezo mkubwa wa kudhibiti bakteria hao hatari wanaosababisha vidonda vya tumbo, na mchaichai vile vile hutibu ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Chemsha majani ya mchaichai kwa maji kiasi cha nusu au lita, mgonjwa anywe maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi na kabla ya kulala, husafisha figo pamoja na ini. Mchaichai huzuia kutapika na mchaichai hutuliza maumivu ya tumbo na kupunguza makali ya mafua kwa yule mtu mwenye maradhi ya mafua. Na mchaichai vile vile huondosha maumivu makubwa katika mwili wa binadamu.
Na mtu mwenye tatizo la baridi yabisi husaidia kusafisha figo, husaidia tatizo la tumbo kunguruma, majani ya mchaichai. Na mchaichai vile vile husaidia uyeyushaji wa chakula na hupunguza uwezekano mkubwa wa maumivu mbalimbali katika mwili. Mchaichai husaidia kupunguza maumivu kwa wasichana walio balehe. Mchaichai pia ni dawa ya mbu. Mafuta ya mchaichai hutumika katika viwanda vya kutengenezea pafyumu pamoja na sabuni. Na mchaichai hutibu matatizo ya ngozi yanayotokana na chakula kichafu. Mchaichai hupunguza joto kali kwa mgonjwa anayeumwa. Pia ni kinga kwa mgonjwa wa saratani. Haya ni maajabu ya mmea wa mchaichai. Na mchaichai ni dawa nzuri sana kwa mtu anayesumbuka na maradhi ya saratani. Bado tutazidi kudadavua mmea wa mchaichai, tutakuletea somo la pili. Kwa leo naomba niishie hapa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Doctor. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.